Niko na kiosk, unga tu na mchele, soda, but I'm planning hapo nje nijenge ka kibanda hapo, niongeze malemale na niendee makaa ngunia kama tano na malemale. Na through creating that pia nitape through, ukiwa na shop na uko na malemale na makaa, wewe uza peke yako. So through mimi kupata hiyo pesa, nitapea mtu mwingine kazi aniuzie makaa.
Mpigeni makofi jameni. So you are saying an extra person will have a job.
Yes, hoping to kipik tutakuwa tunafanya kazi watu wawili.
Very good.
So umenipea opportunity na pia nikapea mtu mwingine opportunity.
Pigie Nelias makofi jameni. Thank you very much, Nelias. You were among many people.
Yeah.
How did you, hebu nieleze, how did you apply? How did you come into this equation?
Kulikuwa na hiyo mradi nilisikia kuna NYOTA ina-applyiwa, a friend of mine aliniambia. So ni my friend.
Your friend alikuambia ati kuna program ya NYOTA ina watu wana apply.
Yeah. Kuna program NYOTA ina-applyiwa. So nika apply, but luckily niliweza kufaidika na nilifurahi sana.
Ukaitwa, ukaambiwa, ukafuata ile maagizo.
Nikafuata maagizo, nikajaza, nikajaza na nikatuma.
Alafu baadaye ukaitwa.
Nikapata message. Nikapata message ya validation, tukaenda na pia nikapata validation ya kuambiwa nimechuziwa. Yeah, among many.
Uliulizwa katika hiyo mpango yote, uliulizwa wewe ni wa chama gani?
Hapana.
Uliulizwa wewe ni wa mrengo gani?
Hapana. Yeah.
Alafu how did you come to this meeting?
Nilikuja hivi sababu nilichaguliwa na nikatumia message.
First, did you go for the training?
Yeah, for the 4 days na nikakuwa selected kuwa kukuja huku Kabirioini na ndio maana niko hapa.
Very good.
Yeah.
So what do you intend to do with this money, my dear?
Okay, mi nafanya kazi ya salon Kirinyaga County, Mwea. So hii pesa itanisaidia kuboost biashara, kuongeza stock ya cosmetic na uzanga nywele, mafuta, lipstick, hizo vitu zote ya wasichana wanapendanga. Nita enhance kuweka kazi ya kucha, kuexpand kucha, kuexpand kufanya kutrain watu kufanya kazi ya nywele, nita expand pia, nitaongeza kama ni watu wa kufanya kazi, nitaongeza watu wa kufanya biashara, alafu watu wengine bado watapata job kwa job yangu. Nitaweza kuajiri watu wengine, at least wengine wafaidike kwa hii NYOTA.
Sasa wacha nikuulize. Have you gotten 50,000 from somewhere which you don't have to pay another time?
No, no. This is my first time kupata pesa yenye hiyo ya kuboost biashara.
It's your first time.
Yeah.
Kuna jamaa ananiambia ati hiyo pesa ni kidogo sana.
Hapana, hii pesa ni mingi sana. Ni mingi sana.
Eh?
Kwangu ni mingi sana.
Yes.
Itanisaidia kufanya zile budget yangu yote imetoshea.
How are you, my friend?
I'm fine.
Ehe, unaitwa nani?
Mimi naitwa Anthony Gashoki.
Gashoki.
Geshogo.
Haya, kutoka Geshogo.
Ya, kwetu ni Kirinyaga huku side yake na huko factory ya Kagaita.
How did you apply? Uli apply namna gani? Kwanza wacha nikuulize. Umesoma kiasi gani?
Mi nilisoma nilifika form 4.
Ulifika form 4.
Eh.
Umefanya course ingine yoyote?
Hapana, sijafanya kosi yoyote.
Okay.
Eh.
Lakini wakati ulikuwa una apply NYOTA, uliambiwa lazima uwe na kiwango fulani ya elimu?
Eh. Ai, hapana. Hata mtu alikuwa anapata message, unaambiwa hapo neighbor mtu unaambiwa we na wewe unaenda kuko na watu wengi mnaambiwa endeni muapply hizo nini.
Yes.
Sasa mi nilienda nika apply, tukafunzwa vile tutafanya na hakuna uchaguzi hapo.
Yes.
Hapo ni kila mtu anakona kamafu sana.
Yes. Unajikaza.
Lazima nijikaze. Hii dunia inataka mtu ajitume na Mungu akubariki tu sana.
Kila mtu. Haya, so ungependa kufanya biashara gani na hii pesa?
Mi yangu na plan ni kuweka wa chicken.
Kuku.
Kuku. Is a broiler aba layers. Juu hizo zinaweza nisaidia tu sana.
Okay.
Na
Umewahi kufanya biashara ya kuku?
Ai, hapana, sijawahi, leo ndio nitajaribu.
Sasa ukipata nafasi unitafute, mimi ndio najua kufanya biashara ya kuku.
Hakuna, sawa basi, nitakutafuta tu sana.
Nitaweza kukusaidia maelezo kidogo.
Hakuna shida.
Brian Macharia Munene.
Brian.
Yeah.
Haya. Brian, uko salama?
Niko salama.
Pesa imeingia?
Yeah, ishaingia.
Okay, what do you do, Brian? Unafanya kazi gani kwa sasa?
Okay. For now, I'm a student at university level. First, I thanks because the time I was applying, I was not a student.
Or you are not a student?
But yeah, at that time, unfortunately, good luck, I joined the NYOTA project, and now here I am.
Yes. Yes. So what do you plan to do with this? You now have 22,000 and 3,000 shillings in your savings account.
Yeah. Yeah.
And then you will get another 22,000 and another 3,000 will go to savings.
Yeah.
What do you plan to do with these resources?
Okay, for the first, I come from Kirinyaga, Karaine, pale ukienda Kangaita. Okay, for now, I'm working as a farmer, broiler farmer. I invest in 100 chick in every month. Okay, I'm now planning to invest on another 100 so that they improve. Around last year, I tried farming something known as layers. Yeah, layers, and which I think you are one of my mentors, because through what I've heard and learned from you, you've been my mentor. I once dreamed to be like you. So nikaamua hata kama niko na broiler, hapana, hii layers inapeleka watu mahali, lazima pia nijaribu. Twende, twende.
Hii layers. So ukajaribu layers.
Yeah.
So how much will it cost you to do the first, are you planning to do the first 100 layers? Maybe 200?
No, Okay. I did my calculation. One chick is at 150. So I'm planning to take around 50 chicks.
50.
Yeah.
Okay.
That is 7K.
Yes.
Yeah, I take a 20 bag kg.
Yes.
That is around 18, not 30, 25 bag kg.
Yes.
That is costing around 1850.
1850.
Yeah.
Okay.
Ile ni starter crab. Ukitoka pale nitaingia kwa finisher pellet.
Yes.
Nipe, which is costing still around, is it 2K? Not around 15 something hapo.
Yes.
Nitaingia kwa layers.
Yes.
Which nitanunua in bulk now, which I'm planning to buy around 2 bags.
Yes. Yes.
Which is costing 4K.
4K.
So, yeah, moja ina cost 4K sahi kulingana na vile nimeenda market na nikaona.
Yes.
Na niko sure before ziishe hizi kuku zitakuwa zishaanza kutoa mataa.
Yes.
Na niko sure siku moja nitakupiga kompe.
Yes. Utanipiga kompe?
Eh.
Ah, mimi niko tayari, nitakugojea. And then I will support you.
Yeah, Yeah.
Sawa sawa? Tupigie Brian makofi jameni. Huyu jamaa anasema ametufanyia hesabu. So hiyo 50,000 unaona itatoshea hapo ndani.
Yeah, nishapiga calculation. Niko rada sana.
Okay, thank you very much. Let me Unaitwa nani, my dear?
Naitwa Peris. Yes. Okay.
So Peris, umepata pesa?
Nimepata.
Explain to me, how did you apply?
Okay, for me, I had a friend of mine anafanyanga kwa youth service hapo Othaya, akanipigia simu juu kuna pesa, kuna loan nilikuwa na apply niweke kazi. Akanipigia simu akaniambia kuna pesa inaweza kusaidia ina apply, uapply, na akanitumia hiyo link venye nitafanya. So nika apply, nikakuwa success.
Very good. Ulienda kwa training?
Nilienda.
Ehe, siku ngapi?
Siku 3.
Siku 3. Ukafanyiwa training.
Nikafanyiwa training.
Ehe. Alafu ukapata message tena, sasa ni kukuja na huku.
Nikakuja huku.
Very good. Unafanya biashara gani?
Okay, for now my plan ilikuanga, unajua huku nini Murang'a, Huku Nyeri ni watu wanapenda zile chakula za Ukikuyu.
Ndio.
So for me nilikuwa nataka kuweka Uji Power, a hotel.
Uji Power.
Uji Power.
Very good.
Uji Power huwa inapikwa na ndoma, mianga, maziwa na ndoma. So hiyo ndio nilikuwa na plan.
Umefanya hesabu? Umepiga hesabu ukaona kama itatoshea?
Okay, nimepiga mahesabu but hata kama haitoshi
Utaanzia.
Nitaanzia. Juu hiyo machini yenyewe ya kublend, hiyo blender inatoka 13,000 plus kukodisha nyumba 6,000.
Plus ninunue tu vikombe hivi twa kuanzia na tu jar.
Sasa unajua ukinunua blender ulipe rent, alafu ununue hiyo vikombe na nini ya kudispense. Hapo sasa watu wa NYOTA wakijua umefanya hiyo kazi wata release the other 25,000. Sasa hiyo ndio utatumia sasa kusukuma
Kuexpand kazi yangu.
Ni sawa hivyo?
Eh, kabisa.
Very good.
I'm happy. Thank you.
Mimi nataka nikuulize, kuna mtu yeyote alikuuliza hongo?
Hapana.
Ati umbribe ndio ukuje kwa hii?
Hapana, hapana.
Ni wewe tu kujituma na simu yako na kwenda kufuatana na watu. Sawa? Very good. Asante.
Huu mradi ambao ni mradi wa NYOTA, wewe Mheshimiwa Rais mwenyewe ndio uliutengeneza wakati Wizara ya Vijana ilikuletea hii proposal na ukahimiza ya kwamba warudi waurekebishe ili kuwe na manufaa kwa vijana, isiwe tu ni mradi wa kufanya seminar na capacity building na mikutano kwa hoteli, lakini hakuna kitu inaingia kwa mfuko wa kijana ambaye ni kitu ambayo inaweza kumsaidia kesho. Wewe kupitia uongozi wako Mheshimiwa Rais ukasaidia wizara ikatengeneza program ambaye iko na section moja ambaye inapatia vijana pesa ya kuanzisha biashara, section ingine iko na savings, section ingine iko na skills development. Therefore, Mr. President, this program, the NYOTA program, is an important program because it looks at the empowerment of young people to start businesses, to develop skills, and to develop a savings culture so that they can save for tomorrow for their children when they start their families.
Kwa miaka mingi 62 sasa tokea Kenya ipate uhuru, miradi mingi ambayo ilikuwa katika taifa la Kenya imekuwa miradi ya kuuliza vijana kwanza kama wamesoma mpaka kufikia level gani, ambao kuendelea maishani mwao walikuwa wanauliza skills wako nazo. Lakini for the first time through your intervention, Your Excellency, we now have a project NYOTA ambayo inaangalia vijana bila kujali alisoma ama hakusoma, ili asaidike aweze kubadilisha maisha yake yeye na maisha ya jamii yake, Your Excellency. Your Excellency, 70 young people in every ward multiplied by 50,000 is 3.5 million in every ward of Kenya. Hii ni uchumi ambao sasa unaendelezwa na vijana wetu wa taifa la Kenya, Your Excellency. Na kwa kuwa vijana ni nguzo ya taifa, elimu, njia hii ya kushikilia vijana na kuongoza katika njia sasa ya kushughulikia uchumi wa taifa la Kenya is the safest guarantee kwamba our country is heading in the right direction. Na niombe vijana wenzangu, katiba ya Kenya ni nzuri sana na Article 55 inazungumzia haki zetu kama vijana, vile tunafaa kupangwa, kushikiliwa na kusonga mbele. Lakini pia hiyo katiba iko na haki na jukumu. Haki ni serikali ikuletee maneno kama haya, lakini ni jukumu yako pia ujitokeze, ushikilie hii opportunity, ujiendeleze. Mifano iko mingi ya watu ambao walianza chini kama nyinyi na wameendelea. Sasa we now have the opportunity. Let it be our responsibility to develop ourselves. Asanteni sana. Woza woza.
Mheshimiwa Rais, today tuko na vijana takriban 6,900 ambao leo wataanza safari yao rasmi ya kufanya biashara, na sisi hasa kwa MSME sector, ningependa kuambia vijana tunawakaribisha katika Hustler Nation, katika MSME, ili mkuje tufanye biashara pamoja, si ndio hivyo? Wengi wenyu sasa mnaonekana kwa TV na tayari mnapewa majina. Kuna wale mnaanza kuita bazu, kuna wale mnaitwa bazenga, si ndio? Kuna wale mnaitwa wakudumu, si ndio? Kuna majina, hata kuna wale mtaanza kuitwa leo waheshimiwa. Mheshimiwa ni vipi? Ni wewe tu, si ndio? Na kuna wale ambao utaanza kuitwa majina, hi babe, I saw you on TV, si ndio? Kama mtu hajakuitanga babe, leo asikuite babe. Sawa sawa.
Si ndio? Kama alikuwa anakuita Edward, umwambie tu mazee niko tu sawa na hiyo Edward. Si ndio? Kwa sababu hii pesa mfanyie biashara, na hii pesa ni ufunguo tu. Inawafungulia ile nyumba ya opportunities. Sasa from here we are seeing billionaires amongst you. We are seeing industrialists amongst you. Si ndio hivyo? Si ndio tunaona wanaanzanga tu hivi wakisonga mbele, hivyo ndio tunaanza. Asanteni sana kwa kuamua kutumia simu yenu vema. Kuna wengine walidhani ni hii ni scam, lakini si imetimika. Yes, so thank you very much. We love you and may God bless you. Asanteni.
Mheshimiwa Rais, vijana oye! Vijana oye! Vijana wa Murang'a mpo? Vijana wa Murang'a mpo? Mimi kwa jina naitwa Steven Munania, naibu gavana kutoka jimbo la Murang'a. Na Mheshimiwa Rais, hii maneno ya NYOTA program imekaribishwa sana kwa vijana wa Murang'a. Tunasema asanti sana. Mheshimiwa Rais, mimi nikisikia watu wakisema 20,000 ni pesa kidogo nashangaa. Kwa sababu niko na mfano ya mpango kama huu ambao tunafanya pale Murang'a. Tulianzia mpango wa Murang'a Youth Service, na hapo tunashikanga, so far tuko na vijana 8,000. Tunawapatianga 15,000 wakimaliza masomo ya pale ya ufundi. So far 6,000 young people wakitumia 6,000, wakitumia 15,000 wameanzisha biashara. As of the data yenye tuko nayo kutoka December 2025, wameandika vijana 15,000 kwa hizo biashara. Nataka niwahakikishie vijana wa kule Murang'a, ile mpango yenye tuko nayo ya kuhakikisha tumeungana na nyinyi kwa NYOTA program iko mara tatu. Ya kwanza, kama ungependa kuendelea na skills zako kutumia mpango wa NYOTA, tuko na TVET ambayo iko kwa kila ward na tumezipea ile instructors na equipment, unaweza jiendeleza. Ya pili, pale Murang'a tunapea vijana wa Murang'a Youth Service tax waiver ya miaka 2. Hata nyinyi wa NYOTA tunawapea tax waiver ya miaka 2. Ya tatu, kila mwaka ambapo tuna encourage vijana wa Murang'a Youth Service waweze kuendelesha na biashara zao, hata nyinyi tutaunganisha na services za entrepreneurship ambazo ziko na vijana wa Murang'a Youth Service, na ndivyo vijana wa Murang'a waweze kuendelesha biashara zao, wakuze biashara zao na ziendelee mbele. Your Excellency Mheshimiwa Rais, nataka nihakikishie wa vijana wa Murang'a, vijana wa Nyeri, vijana wa Nyandarua, vijana wa Kirinyaga, jambo la muhimu kama vijana ni kuhakikisha pesa yetu haiendi kwa pombe, haiendi kwa mihadarati, inaenda kwa biashara zetu, tuandike vijana wenzetu, tuweze kujikuza, ndio Kenya yetu iendelee mbele.
Nataka kuwapongeza sana wale vijana ambao leo watatoka hapa na mtaji wa kufanya biashara, kwa sababu wao wenyewe pia, mbali na kwamba serikali imeweka fursa, wao wenyewe wametumia nafasi hiyo wakaweza kujituma hatua kwa hatua ili waweze kufaidi kwa huu mradi. Kwa hivyo nataka kuwapongeza sana hawa vijana zaidi ya 6,000 ambao leo watafaidika, kwa sababu mbali na kwamba serikali iliweka sera, mbali na kwamba serikali iliweka fursa, wao wenyewe ni vijana ambao walijituma. Because we have a lot of strategic opportunities in government, and therefore young people have an opportunity to be proactive and follow up all steps to ensure that they benefit from the projects that the government.
Please, as you conduct your businesses, save. Because we have been told by those who have taught us economics that investments are a function of savings, and as you go around your enterprises and your businesses, please save a portion of the money you make so that you may be able to invest and grow your businesses as you continue with life. Therefore, don't feel discouraged by those who are telling you that 22,000 shillings will not make you industrialists. Show them by action that indeed
The future of our country is in your hands, and you're the future industrialists of our country, and you will be able to move our country forward because you are well trained. And I thank the ministry and all the partners who have partnered with the ministry and the government of Kenya in enriching that entrepreneurial spirit amongst the Kenyan youth. Your Excellency, hawa vijana wetu wa Kenya, unajua ni wajasiri wa biashara. Ni watu ambao wako na ujuzi aina nyingi, from technology to basic trade, na najua na nina uhakika wataweza kufaulu kwa ile kazi yote ambao wamefunzwa na ambayo wataenda kuendesha kutoka hapa. Uchumi wa nchi hauwezi kukua bila vijana wa hiyo nchi kuhusika kwa biashara na ujenzi wa nchi. And Your Excellency, baadhi ya hawa vijana wengi wetu ambao wako hapa na wengine sehemu zingine za Kenya ni vijana ambao wengi wangewadharau. Ni vijana ambao wengi wangeona hawawezi kujifanyia chochote, na hasa sisi wanasiasa tuwaangalie tuone hawa ni vijana ambao kazi yao ni kuwatumia tu wakati wa siasa. I am grateful, Your Excellency, that we are not here for any political activity, but we are here to empower our youth to become the next generation of business leaders, industrialists, and the captains of industry that will drive our economy to a first world nation in the near future, Your Excellency. Hawa vijana ndio tegemeo letu kama nchi, ya kuwa wakishafanyiwa ile training wamefanyiwa kama wafanye biashara, wataanza biashara zao. Wale ambao hawajaanzisha wamefanyiwa, wamepewa ujuzi wa kuanzisha biashara. Wale walio na biashara ndogo ndogo leo wanapata usaidizi to jump over the most critical hurdle with any business person, that of being able to raise capital. By capitalizing the enterprises, Your Excellency, you are building a stable future of our nation through these young people. And I am confident that through these young men all over our country, we have the next captains of industry, the next industrialists that will move our country forward, Your Excellency, are seated with us here and others around our country who are in this NYOTA program. Vijana ambao wanachukuliwa kwa kila ward watakuwa ni waajiri wa vijana wenzao pale mahali wanatoka nyumbani kwa ward zao. We have employers here seated today, Your Excellency. Wale ambao wanawadharau, wale ambao wanawaambia shilingi 20,000 haiwezi kufanyia chochote kwa biashara. I want you to show them that with the training that you have acquired, that it is possible not only to transform your own lives, but to become employers, industrialists, future captains of industry from that humble beginning of 22,000 shillings.